Ladies and gentlemen, leo tupo hapa Lekima Lounge na hapa tumekuja kwa ajili ya shughuli moja tu ya uzinduzi wa albamu ya Kentro. Kwa wale wanaomfahamu msanii huyu, nafikiri mnaelewa unyama wake ulivyo, na leo anazindua albamu ambayo inaitwa A Matter of Time. Kentro, mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Unyama mwingi.
Bwana namshukuru Mungu.
I say hongera sana kwa tukio hili na uthubutu mkubwa ambao umeweza kuufanya.
Asante sana, asante sana.
Leo ni siku ya uzinduzi wa Matter of Time album. Sasa nilikuwa natamani kufahamu mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo ambayo natamani kufahamu, umewezaje kuwa connect wasanii wengi wa Dodoma kuweza kuja katika shughuli yako hii?
Ni upendo tu. Yeah, upendo na juhudi pia wanazoziona napambana nazo pia, ndio maana inakuwa rahisi sana kuweza kuelewana na kutengeneza chemistry baina ya mimi na wasanii wenzangu.
Ndio.
Yeah, na ndio maana ninafanya hivi sio kwa mara ya kwanza, ni zaidi kama takribani kila mwaka mimi nakuwaga nafanya tukio.
Okay.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu, mapokezi yanakuwaga kila siku yana utofauti, na maana naongeza kitu kila siku.
Okay.
Kwa ya
Tukio la mara ya mwisho ilikuwa ni tukio gani?
ilikuwa ni Most Wanted Bash.
Okay.
Yeah, mimi na saifa zangu zinaitwa Most Wanted.
Aha.
Nazikuaga nazisimamia na kama kawaida nachukua wasanii wa Dodoma na nje ya Dodoma na kuwa nawaweka kwenye project kwa lengo la kuweza kufikisha mziki wetu mbali. Na nashukuru Mungu Most Wanted nimeweza kuwasaidia wasanii wengi sana kuwanyanyua. Yeah.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Tukija kwenye albamu yako, hii albamu ina nyimbo ngapi?
Ina ngoma 14.
14.
Yeah.
Okay. Watu wategemee nini kwenye albamu yako hii?
Wategemee tu ujio mzuri, ndio maana nilisema a matter of time. Kusema a matter of time na maanisha swala la muda. Huu unaona ni muda wangu sahihi sasa.
Okay.
Ya, na ndio maana nimeamua kufanya. Maana nilikuwa muda mrefu sana kimya. Nilikuwa nimepumzika kidogo kwa sababu ya movement hizi za hapa na pale. Niliwaachia pia na wasanii wenzangu pia waweze kufanya mambo yao, kwa sababu mimi nilikuwa niko jikoni na naandaa vitu.
Okay. Hii ni albamu yako ya ngapi?
Ya pili 911.
Ya kwanza inaitwaje? 911.
911.
Kwa nini uliita 911?
Ita msaada. Unajua kwa ajili gani niliita 911? Maana ilikuwa inahitaji yani kuita msaada kwa sababu ilikuwa ina ujumbe mkubwa sana mule ndani. Kuna nyimbo za kuburudisha, burudani, kuelimisha. Ya, kwa hiyo ilikuwa iko kwenye muda wake, na maana nikaita 911, ita msaada, nikiongelea swala la kuhitaji msaada hata kwenye swala la muziki, maisha, ya.
Okay, sawa. Sawa sawa. Nimepata za chini chini actually, nilikuwa najaribu kuulizia Kentro ni mtu wa aina gani na nini. Nimeambiwa kwamba Kentro ni mtu wa watu sana. Yaani ni mtu ambaye ana fan base yake fulani hivi ambayo akiwa na tukio lake lazima liwe kubwa. Na tumeona tukio lako hili la kulaunch album limekuwa ni tukio kubwa kwa hapa Dodoma. Sasa nilikuwa natamani kufahamu pia kwamba fan base yako yani unawezaje kuweza kuandaa tukio kama hili mbali na wasanii ambao wameweza kuja kukupa company, kuna watu ambao ni wananchi nao wamekuja kwa ajili ya kukupa company.
Mimi naweza nikasema peace ninayoishi nayo. Sijaweza kuweka kusema kwamba kuna kunja na wasanii wenzangu, hapana. Naendaga nao peace, tunasaidiana, tunapushiana kwenye mambo yao, pia wana music yao pia tunashirikiana. Kwa hiyo swala linazidi kuwa kubwa kwa sababu moja, tunazidi kusaidiana kuboresha mziki wetu, naweza nikasema hivyo.
Okay. Kwenye albamu yako hii kuna wasanii ambao ni hapa Dodoma umewashirikisha au
Yeah.
wapo?
Wapo.
Wapo kama wangapi?
Wako kama wengi sana.
Ni wengi sana.
Yeah.
Okay, na katika hii album pia labda kuna msanii mwingine mkubwa ambao tunaweza sema labda ni A-list ambaye wapo humu?
Yeah, wapo.
Okay. Msanii gani labda?
Kuna Valewele ambaye ni msanii wa Naril.
Okay.
Yeah.
Basi, okay.
Kuna wako wengi sana naweza nikasema, wako wengi.
Wapo wengi. Okay.
Kikubwa tu enjoy mziki mzuri unakuja.
Okay. Bwana, mimi nisikuchukulie muda wako sana.
Yeah.
Mimi kwanza nashukuru kwa muda wako na nafikiri sasa hivi ni wakati wako kuweza kupanda kwenye stage.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.